Leo kapiga suti ya bluu ile ile na tai ya mamlaka nyekundu.
Mafinga we! Hawa jamaa bwana, wakikushika kidogo tu unaweza ukalia. Ndugu zangu, kwanza nikupongeze sana Waziri Mkuu kwenye ziara hii ambayo kwa kweli umetembelea maeneo mengi, na sikutegemea kama ungefika mpaka kule Chato Mdaburo. Hongera sana kwa kwenda Japani, nilikuwa ninakufuatilia japokuwa na mimi mwenyewe nilikuwa nimetingwa na mambo ya Sadeki. Ndugu zangu, naomba nizungumze maneno matatu tu. Jambo la kwanza, naomba niupongeze sana uongozi wa mkoa, ikiwemo viongozi wa wilaya hapa, mkurugenzi kwa kusimamia vizuri ujenzi wa hospitali kubwa ya wilaya ya Mufindi ambayo imejengwa pale Igore, na nimesikia na chenji imebaki milioni 100 na. Hongereni sana mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Jambo la pili ni kupongeze sana waziri mkuu, unafanya kazi nzuri sana, chapa kazi. Kwa kuunganisha kukupongeza waziri mkuu, nimpongeze pia na Ally Hapi. Nilivyomteua tu mwezi wa ilikuwa wangapi, akafanya ziara tarafa kwa tarafa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi. Jamani, ni uongo? Ndugu zangu, la mwisho kabisa ni wasisitize wa Tanzania kuhakikisha tunajitokeza kushiriki uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Twendeni tukachague viongozi watakao tutumikia vizuri, na viongozi vizuri wanatoka kwenye Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa mbunge Chumi, njoo simama hapa. Mgimwa njoo hapa. Kigora njoo hapa. Haraka haraka jamani, tunakwenda na muda, niko na mkuu wa nchi hapa. Mafinga we! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi wa 4 nilifanya hapa ziara, nilikutana na kijana yule ambaye ananiigiza igiza, lakini yeye ni mfupi halafu ana mwai. Alizungumzia masuala ya barabara, na mimi mwenyewe nilivyosikia kwamba unakuja huku nikafanya ziara ya kushtukiza ili nione aliyoyazungumza ni ya kweli. Lakini ninakupongeza kwa sababu barabara ile wewe mwenyewe umepita na umeona na umetueleza kwamba yajayo yanafurahisha. Sasa ndugu zangu wabunge, kauli mbiu yetu inasema mgeni njoo mwenyeji apone. Meza kuwa hapa mjaandaa hata kauranzi, hata pipi tu hakuna. Hebu changieni hapa kidogo. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Haya. Waziri Mkuu yule anaunga uchumi wa nchi kupanda. Haya, asanteni sana ndugu zangu. Waziri Mkuu, naomba uendelee hapo.